Habari mtazamaji wangu, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ambapo katika siku ya leo tutajifunza vipindi vikubwa viwili vya maisha ya biashara yeyote ile. Hivi vipindi vinajulikana kama kipindi cha muda mfupi na kipindi cha muda mrefu. Tukianza na kipindi cha muda mfupi au short run period, hiki ni kipindi ambacho tunakiita kipindi cha utendaji. Ni kipindi ambacho kuna vitu vingine vinawezekana, lakini kuna vitu vingine haviwezekani. Na tukiongelea vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani ni vitu kama kuongeza baadhi ya vitendea kazi, kuongeza labda miundombinu. Ni kipindi ambacho unakuta inakuwa ni ngumu. Yaani mtu unakuta ameanzisha biashara lakini kuna vitu ambavyo haviwezi kuvifanya kwa ule wakati. Na kama anataka kuongeza uzalishaji unakuta anatumia tu zaidi ule mtaji wa kuendeshea biashara, ndo anacheza na ule mtaji wake kuangalia nini aongeze, afanyaje madamu aongeze uzalishaji. Nitakutolea mfano. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anakuta anapika maandazi katika kipindi cha muda mfupi, kuna vitu ambavyo vinawezekana vikawa kwake haviwezekani. Kwa mfano, labda unakuta anaweza akawa anatamani kuwa na chombo kikubwa zaidi cha kukaangia, labda angetamani kuwa na kontena zuri zaidi la kuwekea vitu vyake, labda angetamani kuwa na usafiri mzuri zaidi wa kuweza kufikisha maandazi yake kwa wateja na vitu vingine. Lakini unakuta kwa kile kipindi inamuia ngumu, anachofanya labda tu anahangaika tu na kuhakikisha labda kama ni maandazi wateja wanahitaji kwa wingi, labda hana mashine ya kukandia, anakazana kwa kutumia nguvu zake, lakini anajua kabisa ningepata mashine ya kukandia yamkini ningefanya kwa ubora zaidi, lakini hana. Unakuta anaangalia bwana mwingine labda anaweza hata akaanza kupikia kwenye sufuria, anasema tu ngoja nianze na hili sufuria langu, lakini unakuta anatamani kuwa na chombo kizuri zaidi cha kukaangia, lakini hana. Lakini ndio kipindi ambacho yupo. Kwa anachotamani tu anachoweza kufanya kukidhi mahitaji ya wateja ni kuhakikisha tu wanapata maandazi ya ubora ule ambao walitaka, lakini unakuta namna ambavyo anayakaanga saa nyingine hata kile chombo sicho ambacho ni cha ndoto yake tunaweza kusema, lakini mtaji umekataa. Sasa katika hiki kipindi unakuta tu anahangaika na vile vitu vya msingi kwamba nihakikishe tu mteja anapata anachokihitaji, lakini unakuta anakuwa na vitu vingi ambavyo vinamzuia na hata akitamani kuvifanya hela alionayo inakuwa haimruhusu. Lakini kuna kipindi cha pili ambacho tunakiita long run period, kipindi cha muda mrefu. Katika hiki kipindi tunakiita ni planning, tunakiita kama ni kinajulikana kama kipindi cha mipango, yani ni planning period, yani ni kipindi ambacho mtu anaweza sasa akaweka mipango yake ile ambayo alikuwa ameiweka toka kile kipindi cha muda mfupi na akaweza kuitatua. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho unakuta vile vikwazo vingi ambavyo vilikuwa vinamzuia katika kipindi chake cha muda mfupi tulichokitaja hapo mwanzo, sasa anaweza akapambana na zile changamoto na kuzitatua. Na kama labda vilikuwa ni vifaa, anaweza kuta akanunua sasa vifaa vizuri vyenye ubora, kama kulikuwa kuna vya kubadilisha akabadilisha. Kwa hiyo unakuta zile changamoto nyingi ambazo alikuwa nazo katika kipindi cha muda mfupi, anao uwezo sasa wa kuzitatua. Kama tulivyotoa mfano hapo, unakuta labda alikuwa anapikia maandazi kwenye sufuria, hana kikaangio. Kwa hiyo kwa hiki kipindi unakuta akanunua kikaangio. Labda alikuwa na changamoto katika kile kipindi cha muda mfupi, hawezi kufika mbali na maandazi yake, labda usafiri ulikuwa ni changamoto. Kwa hiyo katika hiki kipindi kama alifanikiwa kuweka mipango vizuri katika hiki kipindi sasa tunachosema ni kipindi cha mipango kutekelezwa, anao uwezo wa kuitekeleza. Kwa ujumla hivi vipindi viwili ambavyo tumeviongelea vya short run na long run period vipo katika kila biashara na katika kila ngazi mtu anao uwezo wa kuvipitia. Na biashara yani, na hivi vipindi pia hatuwezi tukasema ati moja kwa moja ni kipindi cha miezi miwili au ni kipindi cha miezi mitatu. Hapana. Hivi vipindi vinatofautiana kati ya mfanyabiashara mmoja na mwingine, kati ya biashara moja na nyingine, lakini pia vinajirudia. Unakuta kila baada ya kufika ile ngazi, unakuta sasa hivi tunasema mtu akawa anapambana apate kikaangio ili aweze kukaanga maandazi yake kwa urahisi zaidi na kwa wingi. Unakuta baada ya kupata kukaanga maandazi kwa wingi, labda pia akawa ameweza akawa na uhitaji tena wa kutafuta kitu mashine ya kukandia. Kwa unakuta alikuwa na kipindi fulani ambacho kwa kinambana, akawa na changamoto moja ambayo kwake ilikuwa ndo kipindi cha muda mfupi na amebanwa na ile changamoto. Unakuta anapoitatua ile changamoto, unakuta tena inaibuka changamoto nyingine. Haya, Alikuwa na shida ya kikaangio, amepata kikaangio, ana shida ya mashine. Kwa hiyo unakuta tena bado yupo kwenye kipindi cha muda mfupi, anapambania kupambana apate mashine ya kukandia. Kapata mashine ya kukandia, unakuta tena akipata mashine ya kukandia bado maandazi ameweza kuyakanda kwa wingi. Unakuta sasa ana mzigo wa kutosha, anapambana namna gani atawafikishia wateja. Kwa hiyo tena bado anahangaika, nitapateje usafiri niweze kufika mbali na bidhaa yangu. Kwa hapa nimetolea tu mfano kwenye biashara ya maandazi, lakini katika kila biashara unakuta kuna kipindi chake cha short run na long run, na katika kila ngazi akipiga ngazi hii unakuta tena bado kuna changamoto nyingine zinaibuka ambazo zinamfanya tena ajikute yupo kwenye short run, anapambana kwenda kwenye long run. Akipambana tena akifika ile hatua unakuta tena bado. Kwa hiyo hivi vipindi ni kama vipo tu kwenye maisha ya biashara, na kuna umuhimu tu wa mtu binafsi kutambua kwamba hivi vipindi vipo, kwa sababu kuna watu wa aina tofauti tofauti ambao wametokea kutokana tu na kutokutambua hivi vipindi kwamba katika maisha ya biashara vipo na kuna haja tu ya kukubali na kuona unafanyaje. Maana hapo unakuta kuna mtu mwingine ambaye haanzishi kabisa biashara akitamani kwamba yani yeye akianza asikutane na changamoto yoyote. Kwa hiyo yani anatamani akianza asikutane na kipindi cha kile cha muda mfupi ambacho saa nyingine kinakuwa kina changamoto hii, kina changamoto hii. Ni muhusika kukubali na kuona namna gani anapambana. Kwa hiyo unakuta hataki tu kuanzisha biashara akisema bado sijapata kikaangio kizuri. Bado sijapata na mashine ya kukaangia. Nitafikishaje maandazi yangu mbali, nitaendaje kule sina usafiri. Kwa hiyo unakuta haanzi kabisa, kisa tu anaona kuna zile changamoto. Wakati huo kuna mwingine ambaye unakuta anapambana na zile changamoto zake na anaenda. Lakini pia kuna mtu wa aina ya pili ambaye unakuta yani yeye habadiliki, yani miaka nenda miaka rudi unamkuta yuko pale pale, yani ile kipindi chake cha muda mfupi, yani kama imefika hatua sasa kashazoea. Kama kuna ile kusema kuzoea shida, basi amezoea shida. Kama yeye ni kukanda siku zote anakanda tu kwa nguvu zake hivyo hivyo. Ukimwambia bwana maandazi mbona ni machache, hayakidhi, anakuambia unafikiri kukanda ni rahisi, lakini hafikirii kwenda kutafuta mashine ili imrahisishie kukanda aweze kukidhi mahitaji ya wateja. Hapana, mbona una maandazi tunahitaji na chapati. Hivi mnajua kazi ya kukanda ni kweli ni ngumu, lakini ni kipindi chake cha muda mfupi. Bado itakiwa awe na malengo ya kuangalia kwamba sasa natokaje hapa naenda hatua nyingine, nitatokaje hapa ili niweze kuwa na mimi angalau sana na mashine nikande niweze kukidhi mahitaji ya wateja. Hicho kitu afikirie. Kwa hiyo unakuta huyu mtu pia kukua na kutanuka kukidhi mahitaji ya soko inakuwa ni ngumu. Huna usafiri lakini hufikirii kwamba napaswa nipambane nipate usafiri nitatue hii changamoto ili biashara yangu izidi kutanuka. Hafikirii hivyo, yani ameridhika tu hicho kipindi kilio hatua aliyopo na anatokea kukwama kwa sababu unakuta soko linamhitaji, bado angeweza kufanya zaidi. Changamoto kweli zipo, lakini ziwekee mipango ili baadaye inapofika muda fulani uweze kuvuka uende hatua nyingine. Lakini pia kuna mtu wa aina ya tatu ambaye unakuta yani sio watekelezaji wa mipango kabisa. Yani unakuta anajua kabisa hapa natakiwa nipambane nipate usafiri. Lakini sasa anakuja kwa sababu kipindi hiki cha muda mrefu, long run period, tunasema kwamba kinaendana na, yani kimebeba hatarishi ndani yake, yani kina mambo ya uncertainty, yani uhakika bado huwa kunakuwa na changamoto sana tunaweka mipango ya muda mrefu na ambayo inatuhitaji sehemu kubwa ya mtaji wetu ili tuweze kuwa bora zaidi. Kwa mfano nimetolea mfano huyu wa maandazi, unakuta ukasema kweli sasa hivi nina wateja, nitafute na mashine ya kukanda. Lakini anakuja sasa anawaza, yani changamoto inayokuja kwake anaogopa sasa zile hatarishi, tunaita risk, anaogopa hivi sasa nikinunua hiyo mashine ya kukandia alafu baadaye biashara ife itakuwaje? Haya, nikisema ninunue hilo gari la kusafirishia sijui maandazi yangu yaweze kufika mbali, haya hii biashara yangu ikifa itakuwaje? Hilo gari nalo likipata changamoto, huo mtaji nikiukata hapana, bora tu hela yangu niitunze, niangalie nafanya kitu gani, lakini siwezi kuitanua hii biashara kwa hicho kiwango, akiwa tu ana hofu na mashaka ambayo yako katika mipango. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta pia anadumaa. Kwa hiyo kwa ujumla tunapaswa tu kuelewa kwamba biashara yoyote ina kipindi cha muda mfupi na ina kipindi cha muda mrefu. Na kipindi cha muda mfupi, angalia namna gani unakuwa bora. Hata kama unakuta una changamoto ambazo zinakukabili ni kweli, lakini hebu angalia pia fursa ambazo bado zinapatikana katika hayo mazingira yaliyokubana. Hebu angalia kuna fursa gani ambazo unaweza kuendelea kuzitumia zikakusaidia kuendelea kujitanua. Kama ni maandazi wanahitaji kwa wingi, unaweza ukaangalia tu ukatafuta watu ukawalipa wafanyakazi, ukaongeza idadi ya wafanyakazi kwamba wanataka maandazi mengi, sasa hapa natatueje? Si Sina mashine, lakini ngoja niangalie, naweza nikatafuta mfanyakazi, hata kama nitamlipa lazima kitabaki kidogo, kile kitakachobaki utakiongeza kwenye faida, mtaji utazidi kukua, na wakati huo unapambana na lile lengo lako la muda mrefu kwamba nitoke kwenye hii hatua, nitafute mashine niweze kuuza kwa wingi zaidi. Lakini pia unapaswa ujue kabisa kwamba kuna kipindi cha muda mrefu. Wewe kipindi chako cha muda mrefu umelenga kuipeleka biashara yako katika ngazi gani? Au wewe ndio kila siku wakuliaga tu changamoto changamoto, ni kweli. Lakini unapaswa ujue kabisa kuna kipindi cha muda mrefu ambacho unaweza ukapanga kwamba hii changamoto kweli leo naipitia, lakini baada ya muda fulani napaswa nihakikishe nimevuka, nimeenda hatua nyingine. Na ukumbuke tu kwamba katika kila ngazi hivi vipindi vyote viwili bado vitakuwepo. Hata unaona sasa hivi wamefanikiwa, hata hiyo ngazi ambayo unatamani ungefikia, utakapofikia utakuta bado pana changamoto nyingine ambazo zitakufanya utake kudumu kwanza kwenye kile kipindi cha muda mfupi, ukitumia zile zile fursa ulizonazo vizuri, lakini ukiendelea kuwa na malengo ya kwenda mbali na kwenda hatua nyingine na hatua nyingine zaidi ili uweze kufanikiwa zaidi. Usipofanya hivi, tupo katika soko huria na dunia ambayo imekuwa kama kijiji. Unaweza ukajikuta muda wowote ule unaondolewa katika eneo, yaani unaondolewa tena katika mazingira ya biashara. Hiyo biashara haiwezi kuwa tena endelevu usipokuwa makini na kuangalia namna gani unavitumia vizuri vipindi vyote viwili ili uweze kufanikiwa.